Watu. Haya. Hata isitoke ikae tu hivi. Ndugu yangu, chukulia watu kwa kitu. Chukulia kwa dunia. Wanajua basi.
Mko sawa?
Mko tu sawa nyinyi.
Mko sawa?
Hamtaishika tena.
Mko sawa?
Utaona moto.
Ona moshi inatoka pale. Nifike nione, nasikianga tu story. Nyuki zimetolewa.
Mkambi. Sasa hii ni Sumbawanga live.
Uko hapo mbele. Nyuki zinataka kutuvamia.
Wewe shika mwizi. Wewe shika kwa mwizi.
Wewe ongea bwana.
Wewe shika mwizi. Wewe shika mwizi. Mwizi yako wapi? Wewe mwizi. Wewe mwizi yako wapi wewe?
Hii ni uongo.
Si ni uongo Abel, yani unataka
Hii ni uongo bwana. Hii ukweli inasimama bwana. Ukweli inafaa isimame. Tumekava uongo bwana kwa muda.
Wacha kuje.
No, tupate OB number, tupate OB number, tufuate haya jamaa mpaka polisi.
Huyu mganga alichukua hiyo nyuki akaweka kwa mkono. Sasa alisema nyuki na mbuzi
Yes, wangepeleka hata polisi. Kwa nini police station? Hii nyumba ni police station. Watuoneshe OB number. Watuoneshe complainant. Watuoneshe mlalamishi mwenye ng'ombe, mwenye mbuzi. Eh, penye waliiba ng'ombe. Hii ni ukora.
We Dan, you are a man of God. Hii kitu ni mbaya. You know when you do this, God can. You are a man of God, bwana.
Huyu jamaa akuje,
Alafu
anakuja.
Hata kuja. Washamwambia,
Ng'ombe ni ya wapi? Tuone wale wenye ng'ombe
Na tuone report
kwa sababu wamesema hii ng'ombe imeibiwa Shibuli. Waliandikisha Shibuli kwanza, wakaenda karibisha, wakaandikisha Kakamega, kwa sababu lazima hii ng'ombe tujue wenyewe ni nani, lazima tujue hii mbuzi ni ya nani, hii nyuki ilikuwa ya nani, hii vitu tatu ilikuwa ya nani?
Na mbona kuna lebo ya mganga kwa hii nyumba na kuna lebo ya mganga hapa? Inaweza kuwa watu wanadaivatiwa wapelekwa kwa boma ya mganga. Ukora ishe, shetani ashindwe kwa hivi vitu ya upuzi. Hii ni boma ya mganga. Mbona lebo kwa nyumba gani inakuanga lebo kama hii?
Na kuna mganga ameijenga angalia nyumba kama hiyo, mganga ajengangi, mganga ajengangi bwana.
Mganga, Mganga, Amejengewa na pesa yenye
Nyumba bwana, mimi nimetembea uganga bwana, kupata mganga amejenga hivi.
Mmoja watu wenye makonman hapa, tunataka vitu iende.
Mganga hawezi jenga hivyo bwana. Mganga
Hiyo ng'ombe ni ya nani?
Mganga ana choo. Nimeshangaa leo mganga. Mganga kuna nyumba ya permanent. Mganga hata angalia jamani. Hiyo ni nyumba ya mganga kweli? Hiyo ni mganga kweli? Ama hawa ngwana wamepotea jamani? Wamepotea.
Amerent hii nyumba ni ya Brenda, amerent, anafanyia hapa ukora yake.
Ndio sababu mimi nimeona nikasema hapa si kwa mganga jamani. Lazima tupate ukweli. Lazima tupate ukweli. Hii nyuki ilikuwa nani?
Hii ni duka ya biashara.
Mbuzi ilikuwa nani? Na ng'ombe ilikuwa nani?
Hata ng'ombe zenyewe hazijapotea.
Walikuwa wameiba wapi? Walikuwa wameiba wapi?
Wameiba
Tujue mahali waliiba hii mbuzi. Tujue mwenye nyuki, tujue mwenye ng'ombe. Sasa mbona wenyewe hawajatambulika? Si walete wenyewe. Mwenye ng'ombe aseme ng'ombe yangu ndio hii. Mwenye mbuzi aseme ndio hii. Mwenye nyuki achukue aende nayo. Hiyo ndio ukweli nataka bwana.
Ni biashara na sisi hatujui.
Basi sasa tupate maoni ya huyo mganga atueleze alishika namna gani?
Na mwenye alienda kwake mwenye anasema ndio hii vitu zangu nimepata.
Ni nani? Complainer wako wapi?
Eh.
Wewe choma mwizi wewe. Wewe choma mwizi wewe. Wewe mwizi. Wewe mwizi choma. Wewe mwizi wewe. Wewe choma mwizi wewe bana. Wewe choma.
Waibe tu pikipiki yangu na baki hapa kwa daktari, mwambie daktari, chukua yangu. Ndio hiyo hapo. Watakoma. Watakoma. Wachana lwako kila kitu. Tunakuja kama karibu hapo.
Juzi tulileta bibi kutoka Lubao kwa kichwa hii. Nyuki kwa uso. Leo tumeleta ng'ombe na mbuzi na nyuki kwa mkono. Bado mtaleta hiyo pikipiki ya wenyewe.
Wamezoea vibaya.
Show me the OB number because people of Jesus Christ are really suffering in this house.
Na wakati daktari, sikia. Sikia, unajua mimi nina uchungu kupata ama ni wewe ulioka na smoka
Show me the OB number. Show me the OB number. No, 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 no.
Mimi ndio nimetaka hao watu wasikuje kwa boma yangu sababu wamesauliwa kwa boma.
Show me the OB number. Show me the OB number. No, I'm accredited media personality. I'm asking this simple question. Where is the OB number? Where? Show me the OB number. No, because the owner of this house. No, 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 no. Mimi ni mtu ya media. If you want to kill me, let me die by the truth that will be known because I'm serving the nation. What is this? Where are the police? Where are the police? Where are the police? Call the police. No, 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 no. And you see, why do you arrest a person? Mbona unashika mtu na badala umpeleke polisi unaweka mbuzi na wafanyie hivi? Huyu mtu hayuko vibaya. This wewe simama, kijana simama. Wewe kijana simama. Simama. Simameni, mnafanya nini? Simameni bwana. Simameni. No, because just asking the question. What is happening? Because the
Nani wewe? Sikia hivi. Wewe kuwa tu patient. Kuwa tu patient.
Hebu ingie tu wewe.
Tulia tu, kuwa tu patient. Ni askari nilikuwa na yeye. Wacha aonyeshe na hii kimbelembele yake. Ama yeye ndiye alihusika kukunibia. Imeibiwa. Wewe ni nini bana wewe?
Just asking simple question.
Wacha apige wewe sheria kuje. Ni askari nilibuka appointment dakika. Ah, nasema nini? Si nilikuwa. Kuwa tu patient, atulie tu.
Haya, nangoja tu mpaka mnipatie huyo.
Ipo hobi ya akakibaki hapa iko. Mimi ndio mwenye ng'ombe. Ona nimeenda shughuli hapo kwa polisi post. Nikaripoti nikiwa na sheria na ni askari yuko hapa. Yuko wapi?
Na mwenye hii nyumba ni nani? Huyo mama mwenye hii nyumba.
Ah, wewe jua mimi ukienda kwa mganga, wewe unasema vile unataka. Si kwa polisi ni report. Wao mbona hawajakuwa ng'ombe wangu alikufa, hata picha ziko hapa. Mbona hawajanisaidia mpaka saa hii? Sasa media hata mlikuwa hapo kukuja kwa boma mlikuwa.
Anauliza tu OB, si ati ameuliza tu OB number. That number. That is what we are asking.
Halo, alright.
Mwambie tu mboresa Nairobi namba.
Chimwita mkarimu na ndasheri ndenya testify omupolisi obatsire ya bandere OB number.
Hiyo tu peke yake.
Na exact naenda ing'ombe iko nje na ni yangu. Asheri iko tu hapa nje, iko tu hapa nje, wanamhitaji hapa ndani. Iko jamaa anasema ati mimi sikuripoti mali hii ni ujanja.
Naitwa namba yake, wapatie namba ya hospitali.
Mwambie tu akuja hapa ndani, wacha apitie kwa mlango ya nyuma ya hii nyumba. Mwambie apitie tu nyuma hiyo nini, mlango iko wazi.
People are suffering because they lack knowledge. And Lord, you reign.
Umo loleniwe.
Rikaya bosekete.
Ng'ombe iko hapo tu nje, ng'ombe iko nje, ng'ombe bado iko nje,
Huyu jamaa angojee tu.
Ng'ombe isiende.
ng'ombe iko nje bado haijafunguliwa wako anakudanganya.
Bakabola ilirwanyi na watu wanachukua.
You reign.
Ng'ombe iko nje.
Taboya. Boya ing'ombe hiyo.
Wachana huko, wachana huko.
Mimi kama nimepata ng'ombe naweza msamea.
Ya, unafanyaje kazi?
Na iwapo ataomba msamaha nitamsamea.
Ehe. Haya.
Kama itakuwa ngumu nisukumana naye, sababu sio hii ng'ombe yangu ya kwanza kupotea.
Na hii kafanya kwa muda mrefu tukiwa pamoja na mzee wangu.
Kuna ng'ombe mwenye amekufa hata picha ziko hapa na hii.
Sikutarajia kama itafika hapa mahali imefika. Ndio naona kwa sababu tumejaza watu na hii kazi tumefanya kwa muda mrefu, tufikia hii kiwango kama hii.
Akiomba msamaha mimi nitamsamea. Sasa sipoomba msamaha nitamsamea nini?
Lakini tunashukuru tu Mungu kwa kipawa chenye alitupa cha kusaidia binadamu wenzetu wenye wana cha kipawa.
Bwana wako jamani, waende kwa polisi.
Tunashukuru. Alikuja akalalamika mifugo zake zimepotea, nikasema hapana, hizo mifugo zako kulingana na kipawa changu na kazi yenye nimefanya kwa muda mrefu, hizo vitu zako zitapatikana kwa muda siku ngapi?
Na huyu jamaa atatoa hata hiyo gari kwa Halo?
Siku 2. Ndio naona wa leo wapigia simu, mifugo zako zimepatikana, na hata sina ubaya, anaweza akapeleka mifugo zake. Mimi kazi yangu imefanyika. Mama wangu ama baba wangu atajua juu.
Na hizi nyuki zinatoka wapi?
Tuna mali ofisi yetu na kuanga tu hapa, hakuna mahali pengine.
Ona mama, labda nikuulize tu, kuna mwizi alishikwa wiki moja ambayo imepita huko town, TV ilikuwa imekwama kwa meza, kwa kichwa.
Uliza.
Sijui ni wewe ndio ulifanya hiyo ama
Lazima kuwa kama leo uko na hicho kipawa unaweza ukafanya hiyo kitu.
Aha. Nauliza tu, yani wewe ndio daktari ambaye ulishughulikia hiyo?
Daktari hiyo mambo.
Okay. Sio haraka bwana.
Waambie hawa.
Mtu
Unaibiwa.
Sababu unaona mtu akiibia kitu chake akienda kwa polisi inakaa kwanza na vitu zake zinaenda.
Inaenda.
Sasa mwenye ako na shida ni wengine, msingoje muibiwe vitu zenyu. Jamani, msingoje muibiwe. Ukikuwa kama umetembelea daktari mama,
Kuja mpewe kinga wanga.
Mama wanga.
nitakinga boma yako, usikuje kuibiwa tena. Pesa ngapi kukinga? Wewe kuja tutakusaidia.
Kuja wataongea.
Namba za simu ndio kitu cha muhimu sana. Sawa sawa. Mwenye ako na swali, mwenye ako na swali, hii kazi nimefanya kwa muda mrefu, ni wengi wenye nimesaidia, lakini sijawahi fikia kiwango chenye nimefikia siku ya leo. Sijawahi fikia kiwango chenye sikutarajia kama itakuwa hivi, lakini kulingana na kipawa changu nimefanya kazi wamepatikana. Tunashukuru Mungu kwa kipawa chenye tuko nacho.
Pole baba Wanga mama Wanga tuko hapa, tutashughulikia kila mtu mwenye ako na shida mbalimbali.
Mwenye ako na shida atembelee daktari mama wako, atapata usaidizi na atatibiwa.
Tutashughulikia watu wako na shida mbalimbali. Kushika waizi siyo kazi peke yake na kazi zingine.
Tufanyingi hiyo kazi peke yake, tofauti na hizo tunafanya.
Asante sana kwa kazi yenu nzuri.
Kando na hizo tunafanya, tunasaidia binadamu wenye wana kipawa. Sisi tunashukuru Mungu alitupea kipawa cha kusaidia binadamu wenzetu.
Mimi kama nimepata ng'ombe naweza msamea.
Ya, unafanyaje kazi?
Na iwapo ataomba msamaha nitamsamea.
Ehe. Haya.
Kama itakuwa ngumu nisukumana naye, sababu sio hii ng'ombe yangu ya kwanza kupotea.
Na hii kafanya kwa muda mrefu tukiwa pamoja na mzee wangu.
Kuna ng'ombe mwenye amekufa hata picha ziko hapa na hii.
Sikutarajia kama itafika hapa mahali imefika. Ndio naona kwa sababu tumejaza watu na hii kazi tumefanya kwa muda mrefu, tufikia hii kiwango kama hii.
Akiomba msamaha mimi nitamsamea. Sasa sipoomba msamaha nitamsamea nini?
Lakini tunashukuru tu Mungu kwa kipawa chenye alitupa cha kusaidia binadamu wenzetu wenye wana cha kipawa.
Bwana wako jamani, waende kwa polisi.
Tunashukuru. Alikuja akalalamika mifugo zake zimepotea, nikasema hapana, hizo mifugo zako kulingana na kipawa changu Na kazi yenye nimefanya kwa muda mrefu, hizo vitu zako zitapatikana kwa muda siku ngapi?
Na huyu jamaa atatoa hata hiyo gari
Siku 2. Ndio naona wa leo wapigia simu, mizigo zako zimepatikana, na hata sina ubaya, anaweza akapeleka mizigo zake. Mimi kazi yangu imefanyika. Mama wangu ama baba wangu atajua juu.
Na hizi nyuki zinatoka wapi?
Tuna mali ofisi yetu na kuanga tu hapa, hakuna mahali pengine.
Ona mama, labda nikuulize tu, kuna mwizi alishikwa wiki moja ambayo imepita huko town, TV ilikuwa imekwama kwa kichwa.
Uliza.
Sijui ni wewe ndio ulifanya hiyo ama
Lazima kuwa kama leo uko na hicho kibao ndio ukafanya hiyo kitu.
Aha. Azinauliza tu, yani wewe ndio daktari ambaye ulishughulikia hiyo.
Daktari hiyo mambo.
Okay.
Sababu naona mtu akiibia kitu chake akienda kwa polisi inakaa kwanza na vitu zake zinaenda. Sasa mwenye ako na shida ni wengine, msingoje muibiwe vitu zenyu, jamani, msingoje muibiwe. Ukikuwa kama umetembelea daktari mama, nitakinga boma yako, usikuje kuibiwa tena.
Kuja mpewe kinga wanga.
Pesa ngapi? Wewe kuja tu namba za simu ndio kitu cha muhimu sana.
Kuja wataongea.
Sawa. Mwenye ako na swali, mwenye ako na swali, hii kazi nimefanya kwa muda mrefu, ni wengi wenye nimesaidia, lakini sijawahi fikia kiwango chenye nimefikia siku ya leo. Sijawahi fikia kiwango chenye sikutarajia kama itakuwa hivi, lakini kulingana na kipawa changu nimefanya kazi wamepatikana. Tunashukuru Mungu kwa chenye tuko nacho.
Pole baba Wanga na mama Wanga, tuko hapa, tutashughulikia kila mtu mwenye ako na shida mbalimbali.
Mwenye ako na shida atembelee daktari mama wangu, atapata usaidizi na atatibiwa.
Tutashughulikia watu wako na shida mbalimbali. Kushika waizi siyo kazi peke yake na kazi zingine.
Hatufanyi hiyo kazi peke yake, tofauti na hizo tunafanya.
Asante sana kwa kazi yenu nzuri.
Kando na hizo tunafanya, tunasaidia binadamu wenye wana kipawa. Sisi tunashukuru Mungu alitupea kipawa cha kusaidia binadamu wenzetu.
Hiyo kanda anashikaje mlalamishi?
Wewe tupatie hao watu bwana. Tupatie hao watu bwana. Tena.
Oh, mimi wakiniibia tu ng'ombe yangu.